Habari za saizi. Naitwa Pascal Daniel Kang'iria, ni daktari msaikolojia tiba wa afya ya akili na utengamao. Nina mambo machache ya kuzungumza, kukukumbusha na kukupa uelewa tu kuhusu yanayotokea, yaliyotokea na ambayo yanaendelea pia katika fikra zako kwa sasa. Hili ni gumu, na kila mtu ana namna yake ya kulibeba. Kila mtu ana namna yake ya kulipokea. Watu wanashindwa kulala, watu wanashindwa kufanya maisha tena kama jinsi ambavyo ilikuwa naenda. Hili ni gumu, ni gumu. Nitakupa mambo machache matatu ya kukusaidia kubeba na kutoka hapa tulipo. Jambo la kwanza nataka nikukumbushe, bado katika yote upo wewe na nafsi yako. Mpo nyinyi wawili mnaopendana sana. Self care, kujifikiria, kujithamini. Natamani uendelee kuwa unapata muda mzuri sana wa kulala. Masaa 6 mpaka 8, upumzike, ulale. Na tunatamani pia inapofika jioni, inapomalizana na siku, lazima ukubaliane na siku jinsi ilivyokwenda, kwa sababu kuna siku zingine zinaisha hazikupi vitu ambavyo ulikuwa unavitazamia kuvipata. Kubali pia na wenyewe ni siku, ulale kwa amani masaa ya kutosha. Na kukumbusha pia katika namna ya kujijali kuhusu wewe na nafsi yako, ule vizuri, ule vizuri, ushibe, ule vizuri. Asubuhi tunakula vizuri, tuna breakfast, kula chakula vizuri kabisa. Mchana kulingana na kazi yako ilivyo, punguza mlo kidogo. Jioni ni kidogo tu, alafu tunaingia kulala na tunalala muda wa kutosha. Lakini jitahidi kufanya mambo ambayo ukiyafanya moyo wako unakuwa na furaha. Hayo mambo ukiyafanya moyo wako unayafurahia. Jihusishe kwayo sana sana, yafanye sana. Jambo la mwisho, hata kama tunaishi mijini kiasi gani, tafuta utulivu. Hata kama ukikaa katikati ya ufukwe ambapo mawimbi yanapiga na unalitazama jua linazama kwa mbali, utulivu unazidi kuongezeka. Tunapambania utulivu wa sisi na nafsi zetu, utulivu wa wewe na nafsi yako. Jambo la pili, tunasaidiana namna ya kutunza fikra zetu. Fikra zetu zinahangaika sana. Fikra zetu ndani yake zina mawazo. Mawazo haya yanapita mengi, na ni rahisi sana kukumbuka mambo mabaya kuliko mazuri. Tunapojihusisha kwa kufanya meditation, hata maombi pia yanatukumbusha kufikiria yanayoendelea sasa hivi. Tunataka tukae pale pale chini, tujimudu, tufikirie vitu ambavyo tukivifikiria vitatupa nguvu. Lakini katika kumiliki mawazo yanayoendelea sasa, katikati ya dunia ambayo mambo ni mengi yanaendelea na mengi yanakukumbusha katika maumivu na machungu, hata kwa kufanya zoezi la kuvuta pumzi inasaidia kumiliki wakati na nyakati na mawazo wakati huo. Vuta pumzi, itoe taratibu. Vuta pumzi, itoe taratibu. Ukifanya mara 5, mara 7, mara 10, itakusaidia kujikuta unajimudu na hisia za maumivu na mawazo yanayopita spidi sana vichwani mwetu, na ukaa maridadi kwa wakati huo. Kaa maridadi kwa wakati huo, itakusaidia kwa sehemu kubwa sana. Lakini jambo lingine tunasisitiza zaidi kujihusisha na mazoezi. Mazoezi. Mazoezi, hata kutembea nusu saa kwa mguu ni zoezi zuri sana kwa siku. Jihusishe sana na mazoezi, fanya mazoezi. Ukiamka asubuhi mara baada ya kulala, fanya mazoezi. Fanya mazoezi.
Fanya mazoezi itasaidia, na mazoezi yako ya aina mbalimbali ambayo watu mara nyingi wanakuwa wanapenda kufanya. Lakini kubwa zaidi, napokwenda kumalizia katika hoja nzima ya kumiliki mawazo yanayoendelea kichwani, hebu kuwa hapa. Kinachoendelea sasa hivi ndo hicho hicho mawazo yako yawe hapo. Mawazo ya binadamu yana kawaida ya kutuhamisha sana. Tafiti zinasema binadamu ana mawazo 12,000 mpaka 60,000. Na sehemu kubwa ya mawazo ya binadamu ni mawazo hasi kwa zaidi ya 90%. Na haya mawazo yanaitwa automatic thought, hujayataka yaje, yanakuja tu. Tunatamani ujitahidi kuwa present. Kinachoendelea sasa hivi kifikirie hicho hicho, kiwekee fikra tulivu hicho hicho, hakikisha unakikamilisha hicho hicho. Mambo ambayo yako nje ya upeo wa macho yako yaache, hayakuhusu. Shughulika na kilichoko mbele kwa wakati huu. Jambo la mwisho la kutia moyo katika hisia hizi zenye mtanziko, jitahidi kujihusisha na watu. Sisi binadamu tunaitwa ni viumbe vya kujihusisha. Sisi ni social being. Jihusishe na marafiki, wapigie simu, wasalimie, ongea na watoto wako, watoto wa ndugu na jamaa. Jihusishe, wakumbuke rafiki zako, wapigie simu, wengine watembelee. Lakini pia mzigo wakati mwingine unapokuwa mkubwa wa hisia na unashindwa kumudu, yapo makundi mbalimbali ambayo ni ya usaidizi, tukitembelea na tusaidia pia. Lakini pia hata watu ambao wanafanya huduma za afya ya akili za kitaalamu kama sisi, waweza kutupigia simu tukaona kuanzia hapo nini cha kuweza kufanya, kwamba tayari umekwisha kushindwa kujimudu. Usisite kusema unachopitia, usisite kuomba msaada, na tutapona pale ambapo muda wetu wa kupona utafika. Na sio swala la kuharakisha na kuwashangaa wengine kwa nini wanashindwa kumudu na kumshangaa kwa nini anashindwa kumudu. Hili litapita, utamudu na maisha yataendelea. Lazima tukubali hichi tulichokipitia kina maumivu yake. Asante sana.